Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za afya, lakini hivi sasa basi tunaangalia taarifa inayoeleza kwamba mwaka 2021 unapokamilika, wanawake katika nyanja mbalimbali wanaangazia hatua walizopiga pamoja na changamoto zilizowakwamisha. Nadia Ahmed ni naibu msaidizi mwenye umri mdogo kuwahi kuhudumu katika wadhifa huo nchini Kenya. Amekuwa akiendesha programu kadhaa zinazolenga vijana wa kike pamoja na wanawake, kama anavyoelezea ripota wetu wa Mombasa, Salma Mohamed.
Nadia Abdalla ni waziri msaidizi katika Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Vijana nchini Kenya. Binti huyu mwenye umri wa miaka 30 anaongoza kampeni kwa jina Kenya ni Mimi inayowalenga vijana wa kike na wanawake. Kampeni hii inaangazia changamoto za mimba za utotoni, ujasiriamali, uwiano wa kijamii, kuhifadhi mazingira, afya ya akili na pia jinsi ya kujihusisha na uongozi.
Ndoto halisi ni mazungumzo tuliyo nayo miongoni mwa wasichana, wakiwemo wale wasichana walemavu. Nikiwa waziri mdogo nchini Kenya, ninachukua fursa hii kuwahimiza wasichana hawa kusonga mbele katika nyanja mbalimbali, na hivyo kubuni mfumo mpya wa mwanamke aliyehamasishwa.
Nadia amezuru maeneo kadhaa nchini Kenya, kilele chake mwaka huu ikiwa mjini Mombasa. Hapa aliwapa fursa wanawake kuelezea changamoto zao huku akiwatia moyo wenzao. Mfano ni DJ Wiwa, yeye ni mlemavu, anatumia miguu yake kuchapa kazi. Nadia ametumia fursa hii kuzindua kitabu chake Of Dreams and Whatever, kitabu ambacho kinaangazia mtoto wa kike na jinsi ya kufanikiwa maishani. Kitabu kitakachotolewa bila malipo kwa zaidi ya wasichana 500 nchini Kenya.
Tunahitaji kusaidiana kama wanawake kukua, vilevile wavulana kuwasaidia wasichana. Hadithi hii isiwe tu kuhusu kiwango cha matatizo uliopitia kufikia pale ulipo, bali iwe ni akina nani walikushika mkono na kukusaidia kufikia ndoto zako. Kama mimi ninajivunia familia yangu na watu wangu mbalimbali waliosimama nami kufika nilipo.
Taifa linapoelekea uchaguzi mkuu, Nadia anakusudia kutumia programu yake kufikia vijana wengi nchini Kenya. Hili ni wazo analokusudia kusambaza Africa nzima. Mbunge wa Tanzania Elibariki Kingu na mwenzake wa Namibia Patience Masua wakishiriki kupata maarifa. Ingawa hivyo, wanawake bado wanakabiliwa na changamoto kubwa ya uhalifu wa kimitandao ambayo sasa inawalenga wasichana wachanga. Serikali ya Kenya inaendelea kutekeleza sheria mbalimbali zinazolenga kuwakamata na kuwaadhibu wahusika. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Shukran Salma Mohamed kwa taarifa hiyo, lakini kwake pongezi waziri huyo Nadia ambaye ama kwa hakika ameshika kambi ama amejikita katika kutoa uhamasisho kwa watoto wa kike na kukabiliana na mimba za utotoni na changamoto ambazo wanawake wanakabiliana nazo. Ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Basi tunaelekea hivi sasa kupata taarifa nyingine za masuala ya teknolojia.